Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, karibuni katika kipindi chetu cha Zijue Siri Zilizo Ndani ya Qur'ani. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Al-Akhi Anwar Hussein. Leo nimewaandalia kisa ambacho kimeelezwa na Allama Al-Maulana Sheikh Marhum Al-Akbar Nahawandi katika kitabu chake cha Hazinatu Al-Jawahir. Anaeleza katika kitabu chake, amemnukuu mmoja wa waumini akieleza miongoni mwa athari alizopitia pindi alipofungamana na ibada hii. Muumini huyo akieleza katika kisa chake, anasema yeye katika ratiba zake, miongoni mwa ratiba zake alijiwekea ahadi ya kusimamisha ibada hii kwa kila siku kwa idadi aliyokuwa amejipangia. Siku miongoni mwa masiku alipokuwa katika kutekeleza ratiba yake, aliweza kutembelewa na wageni katika nyumba yake, kiasi ambacho anaeleza kwa wageni wale waliokuwa wamemtembelea walikuwa wanatosha kujaa chumba chake. Hivyo kutokana na ukaribisho wa wageni, kuwakirimu wageni, aliweza kuzungumza na wale wageni kwa kipindi kirefu. Lakini baadaye akaja, kwa sababu alikuwa amejiwekea ratiba hii, akaenda kutekeleza ratiba yake. Alipokuwa akitekeleza ratiba yake, anaeleza muumini huyu ni kwamba alipitiwa na usingizi. Lakini alipopitiwa na usingizi, anaeleza alitembelewa na ugeni mtukufu, ugeni wenye sharafu ambao alitembelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume alipoingia katika chumba chake alimuuliza kwa watu waliokuwa katika chumba kile, enyi watu wangu, ni mdomo upi ambao ulikuwa ukikithirisha utaji wangu, ukikithirisha kunitaja kwa wingi? Bwana yule anaeleza ni kwamba alistahai baada ya kuuliza swali hili na Mtume kusema kwamba ni ana ya Rasulullah, ni mimi Mtume Mwenyezi Mungu. Ina maana alistahai kwa kujua labda huenda pembeni yake wale watu waliokuwa wamemzunguka, huenda kuna mtu ambaye anamtaja Mtume kwa wingi kumzidi, kwa akawa ameshindwa kusema kwamba ana ya Rasulullah. Anaeleza mtu huyu, Mtume alirudia swali hili ndani ya mara tatu. Baada ya kurudia mara tatu, ni kwamba anaeleza Mtume alielekea upande wake alipokuwepo yeye bwana yule. Baada ya kuelekea katika upande wake, anasema Mtume akambusu katika paji lake la uso, akamwambia, ewe mja wangu, hakika wewe ndio mtu ambaye unakithirisha utajo wangu. Alibaki na harufu ile ambayo alikuwa nao Mtume, ambaye anaeleza ni harufu ambayo duniani hajawahi kuinusa popote, au duniani harufu ambayo haijawahi kusikika kwa harufu hizi za uturi za duniani, kiasi kwamba anaeleza harufu hiyo alibaki nayo ndani ya siku 8, ambao harufu hiyo aliinusa kila mtu aliyokuwa akikutana naye, kila mtu aliyokuwa akimtazama alipata sharafu na utukufu wa kunusa harufu hiyo ambayo ilikuwa ni harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo vipo visa vingi ambavyo vinaeleza maajabu ya watu waliokuwa wakishikamana na ibada hii, lakini kwa siku ya leo tutatosheka na kisa hicho, na tutakuwa tuna muendelezo wa visa mbalimbali na faida zaidi katika riwayati, katika ahadithi za Ahlul Bait alayhimus salam juu ya kushikamana na swala hili la kumswalia Bwana Mtume. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.